Mimi ni YouTuber ambaye napenda sana kusoma comments za fan wangu, lakini comment hii iliweza kunishika na kunifanya nifikirie mara mbili tatu. So katika video ya siku ya leo tutajifunza jinsi gani tunavyoweza kutengeneza beat ya sweet reggae ambayo iko katika mood ya slow and romantic. So bila kupoteza muda tutaanza kujifunza, lakini kabla ya kuanza kujifunza lazima tusikilize ni kitu gani ambacho tutaenda kukitengeneza ama tutaenda kukicreate. Kwa hiyo nakupa sekunde chache uweze kusikiliza mdundo huu ambao nimeweza kuutengeneza mfupi tu, ili tuweze kujifunza jinsi gani tunavyoweza tukatengeneza beat ya sweet reggae. Lakini pia usiskip hii video kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nitavizungumza na kwa nini watu wengi wanashindwa kutengeneza beats za sweet reggae ama beats za reggae ambazo zimekaa kwenye reggae. So beat yetu inaanza hivi. Okay, bila kupoteza muda nadhani ushakisikiliza kitu ambacho tunaenda kukicreate. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa ni kwamba tutafungua new projects. Baada ya kufungua new projects, tutaenda kwenye sehemu ya tempo, na tempo tutaanza na 143 ama tuweke 144. So tukishaweka tempo, tutawasha metronome kutafuta vibe. So unaweza ukaisikia sasa. Kwenye kutengeneza beat yoyote, iwe zuku, iwe hip hop, iwe trap, iwe bongo flava, lazima uhakikishe una sample sahihi. Usipende kuforce, tumia sample ambazo ni sahihi. So mimi katika beat hii nitatumia sample lakini kutoka kwenye plugin moja inaitwa Easy Drummer. Kwa kuna kila kitu kinachohusisha na reggae. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatengeneza mdundo wetu wa reggae ukawa umeiva fresh. Kwa hiyo nakusisitiza sana, unapotaka kutengeneza beats yoyote hakikisha unatumia sample ambazo ni sahihi. So nishaweka tempo, nitakachofanya nitafungua kwenye drum pads, ama wewe unaweza ukawa unaanza kupanga. Kwa hiyo tu assume tunaanza kupanga kiki. Kwa hiyo kiki tutapanga kwenye C3. Kwa hiyo ndo kiki yetu. Kwa hiyo tutaweka hapa, tutawasha metronome. Unaona itaenda hivi. Unaona? Nitapandisha hadi juu hii mpaka hapa. Kama hivyo. Baada ya hapo tutakuja rim shot. Kwa hiyo kwenye rim shot tutakuja tutaweka hapa. Umeona? Kama hivyo, utaweka tu hivi. Kisha kuja kwenye rim shot utakuja sasa utaweka zile kama hivyo. Kwa ni hapa. Kwa nitaweka hapa hivi kama hivi. Nataka iende hivyo. Kwa nitakachokifanya nitaenda kwenye steps. Kwenye reggae mara nyingi tunatumia 1/3 ama 1/6. Kwa nitaenda 1/3. Umeona itaenda. Umeona kama hivyo. Itaenda hivyo. Kwa nitachukua hivi, nita paste tena. Oops. Nita select huyo wa juu, itakuwa inaenda hivi. Itakuwa hivi.
Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo utatoka huyu utakuja utaweka 3. Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo utakuja line, utacopy, utapaste, utaweka hapa hivyo. Oops. Utacopy hivi. Ukitoka hapo utakuja utaweka tena kama crash, ambapo ni hapa hivi utaweka, utapandisha juu velocity kama hivyo. Utaenda hapa hivi kama hivyo. Sawa. Baada hapo utaenda uta clone hii pattern. Kwa hiyo itakuwa ya kwanza, itakuja pattern ya pili, ambapo sasa kwenye pattern ya pili tutapiga sasa zile tunaita drums sasa zile, umeona? Kwa hiyo hii ni pattern ya pili. Kwa hapa napo tunacheza na timing ambapo tunataka sasa tuweke. Kwa hiyo tunachoweza kukifanya hapa, tutaenda kwenye C4 kama hapa hivi, afu kwenye kiki hapa chini hapo tutabidi tuweke mdundo hapa, unaona kama hivyo. Sawa, hapo tunakuwa tushamaliza. Tutaenda tutaclone tena, ambayo nyingine sasa ya tatu itakuwa haina kiki, itakwenda tu. Sawa, hapo tunakuwa tushamaliza kwenye upande wa kupiga hizi drum, lakini vitu vingine pia unaweza ukaviongezea. Kwa nitaenda save kama hivyo. Baada ya hapo tutaenda kwenye pattern nyingine, tutaweka insert, tutaenda kwenye tritone. Tukishaenda kwenye tritone tutaweka piano, ambapo kwenye piano sasa tutatafuta piano, tunaweza tukatumia hii sasa. Sawa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaenda kwenye piano roll. Naamini watu wengi hawana mid keyboard. Nikianza kuchora hapa wengi tutaelewana. Kwa hiyo nitaenda kwenye ukanda wa kuchora ambapo nitafungua, nitatafuta key yangu. Okay, nitaanza kwenye D. Oh, no, sorry, D.
Hivi copy kama hii ilivyo, nitaenda kwenye B, nitachukua hii na kwenye F, tarudi kwenye C minor. Sasa itaenda ta clone. Kwa watu ambao wafahamu kuclone manake nini, ni kucopy na kupaste kwa wakati mmoja. Kwa hiyo una copy na kupaste, shortcut key yake inaitwa clone. Kwa nitaenda kwenye browse, nitaenda kwenye strings. Unaweza ukatumia string yoyote, sio lazima utumie string ambayo mimi nimeiweka hapa Richstar. Wewe unaweza ukatumia yoyote ambayo inafanana kama hii. Sawa. Nitaenda replace, nitaweka contact. Hapa natafuta string ambayo ni nzuri, kwa hiyo usipagawe. Nitaenda kwenye hiyo, nitaweka hivi. Nita transpose. Kwa hiyo tutaenda kwenye string na zile chords za piano tutaziwasha, tutaenda, umeona itaenda hivyo. Kwa hiyo itaenda, tutaweka kwenye song. Nitachukua hii nitaweka hapa. Umeona? Nitaweka hapa. Teng, teng. Umeona? Kwa hiyo itaenda. Lakini kama haiswing, kwa hiyo tunataka iswing, tutasogeza kidogo tu hivi. Tutaweka hapa hapa hivi. Tuta swing kwenye organs. Tutasogeza hivi. Umeona kama hivyo. Baada hapo kinachofuata utakloni huyo hapa. Kisha ukikloni utaenda kwenye browse, kutoka kwenye browse utaenda kwenye organs. Kwa hiyo kama unatumia plugin nyingine unaweza ukatafuta kitu kinachoitwa organs. Umeona? Kama hivyo. Kwa hiyo baada hapo nitaenda kwenye organs, alafu nitakachofanya nitacopy huyu, alafu nitaenda hapa nitapaste. Baada ya kupaste nitazifupisha hizi. Taenda. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo hapa inapoanguka tunaweka na nyingine mbele yake kama hivyo. Lakini inabidi iwe na swing. Kwa hiyo nitaenda kwenye Na kama hivyo nitakopi tena nitaweka kama hivyo unavyoweza kuona koga. Baada ya hapo, kingine kinachofuata ni kupiga bass, na kwenye bass natumia plugin ya Ample J-Bass kama hivyo unavyoweza kuiona. Nitaenda kwenye preset ambayo mimi naiaminia sana, ambayo ni hii hapa. Nitafungua kwa nita transpose kwenda juu kama hivi, nayo tutaenda kwenye 3 by 1. Kwa hiyo tuende, umeona kama hivi, kama hivi. Nitakopi huyu nitaweka hapa. Kwa hiyo utakopi huyu, utapaste tena. Baada ya hapo utachukua huyu wa pili yake utaweka mbele. Baada ya hapo utaenda kwenye crash, utaiweka mfano hapa hivi. Utakopi tena huyu wa mwanzo utaweka hapa, kwa hiyo itaenda. Baada hapo unaenda insert Nexus, kisha enda Nexus, nenda classical, kienda classical panif no dance piccolo. Kwa itaenda.
Clone, naenda kwenye library, naenda kwenye help. Okay. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo tunaweza tukavifanya kwenye kupiga beats ya reggae. So cha kwanza kabisa nimekuambia kwamba lazima upige drum, cha pili upige chords, na mwisho wa siku upige zile elements za reggae ambazo ni kama hizi. Piga na chords. Baada ya hapo kinachofuata ni ubunifu wako, kwa maana siwezi kuingia kwenye kichwa cha mtu na kujua anafikiria creativity aina gani. Lakini I hope katika video hii utakuwa umejifunza vitu ambavyo pengine ulikuwa uvifahamu. Kwa hiyo chukua idea hizi ambazo nimekuanzishia, ongezea vitu vyako, kila kitu, na ningependa kusikia kutoka kwako. I know kuna Instagram page yangu ya Richstar, lakini pia kuna ma WhatsApp number ambayo watu wanaifahamu, unaweza ukaingia ama ukanitext kupitia email yangu ya rmaguruko@gmail.com ukanitumia kitu ulichokifanya kutokana na idea hii ambayo mimi nimeifanya na kukufundisha. So stay tuned, kuna mambo mengi zaidi yanakuja na tukutane tena wakati mwingine.